Kama una amani punga mkono kwa Yesu. Amen. Amina. Tunaamini umeandaa sehemu yako ya kuandika, ni muhimu sana, muhimu sana. Tunawasisitiza hivyo kwa sababu hata Mungu anatusisitizia hata sisi. Neno lake anapolitoa anataka uweke record. Weka record. Kwa hiyo andika. Kama una sehemu ya kuandika, andika hata kwenye simu. Kama una notebook, andika hata kwenye simu. Lakini kuna notebook zinauzwa pale, zinauzwa 7,000 notebook za Anointed Room. Kama unahitaji unaweza ukanyosha mkono juu, mhudumu atakusaidia kwenda kuchukua pale. Lakini keep record. Mungu anapenda watu wahudumu. Kuna mikono huko, wasaidieni haraka haraka wasipitwe na neno. Nyosha, nyosha tu mkono wako juu. Mungu anataka utunze kile ambacho anakitoa, kwa sababu kitu kinachotoka kwenye neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu ni rare. Ni neno la kukusaidia kutoka kwenye maangamizo yako. Kwa lazima uliweke, usiseme nitalikumbuka. No, andika tena, andika kila kitu. Tunapoendelea kufundisha hapo, andika as much as you can. Yaani andika kwa haraka vile unavyoweza. Jaribu kusikiliza, catch, andika. Alafu baadaye ukirudi nyumbani, huwa tunawashauri ukirudi nyumbani kaa tena chini. Pitia hilo neno lako vizuri. Kama kuna mistari ulikuwa umeiandika hapo, nenda kwenye cross reference. Unajua cross reference? Cross reference ni yale ile mistari inayofanana na neno. Ukisoma kwenye Biblia, si Biblia yako inakuonyesha mingine iko chini, mingine iko pembeni. Labda ulisoma Zaburi ya 51, kule chini wanakuambia hii Zaburi ya 51:2 inafanana na mstari gani. Nenda kwenye huo mstari, soma tena, mwambie Roho Mtakatifu nifundishe, ni expand kile ambacho umekipata mahali hapo, nenda kakitanue ukifika nyumbani. Amina. Tutajua wewe uko serious na mambo ya Mungu. Na Mungu analiachilia neno makusudi ili upone. Neno ni dawa. Mungu analiachilia ili upone. Kwa hiyo ili uweze kupona vizuri, nenda kalifanyie kazi vizuri, soma vizuri, litanue, liingize ndani mwako, lifanyie kazi. Usilisikilize tu afu lipitie huku litokee huku. No, Mungu anataka ulifanyie kazi. Hapo utasema huyu sasa ni mtendaji wa neno, sio msikilizaji tu. Haleluya. Tuko tayari kwa ajili ya neno, na kila neno ambalo tunalitoa kwenye mikoa mbalimbali, kwa sababu tunazunguka huduma yetu, tunazunguka na kila mkoa tunayoenda Mungu anaachilia neno lake. Neno analoliachilia analiachilia maalum kwa ajili ya watu wa mkoa huo au yule ambaye sikio lake limepata kusikia, kwa sababu anajua watu wa Kilimanjaro hawa wanahitaji neno gani, wamekwama wapi, niachilie neno gani la kwenda kuwaponya. Kwa hiyo neno linakuja maalum kwa ajili yako. Tumetoka Tanga na neno ambalo Baba ameliachilia Tanga lifanane na neno lenu hapa Kilimanjaro. Kwa hiyo hiyo inakupa kujua kwamba hili neno limekuja kwangu peke yangu. Tena neno unapoachiliwa lichukue kama la kwako wewe peke yako, sijali huu umati ambao uko hapa, sema hili neno limetumwa kwa ajili yangu, alafu nenda kalifanyie kazi. Amen. Neno kwa ajili yako mtu wa Kilimanjaro lina kichwa kinasema maombi yenye nguvu. Maombi yenye nguvu. Jana mtumishi alifundisha hapa Singles neno zuri sana kuhusu maombi. Kama utapata nafasi nenda kalitafute hilo neno baadaye, lisikilize. Liko kule YouTube, katafute Grace for Singles Kilimanjaro. Lisikilize pia, litakuongezea vitu vingi sana. Alifundisha vizuri sana ili somo na ilikuwa inafanana na ili somo. Maombi yenye nguvu. Kwa hiyo kama Baba ameachilia maombi yenye nguvu, kuna namna basi mtu wa Kilimanjaro maombi yako hayana nguvu. Si ndio maana yake? Ndio maana ameachilia neno maombi yenye nguvu. Kuna namna mtu wa Kilimanjaro unaomba maombi kikawaida sana. Au wewe ambaye unatusikiliza kupitia channel yetu ya YouTube. Yaani wewe ambaye sikio lako limepata kusikia. Kwa hiyo tega sikio lako vizuri kabisa ili ujue kitu ambacho unapaswa kufanya. Yesu asifiwe sana. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. David Yonggi Cho. Huyu ni wa South Korea. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu ambaye ana kanisa. Kanisa lake lilianza na watu watano tu. Na mpaka anafariki, amefariki nafikiri mwaka juzi hapa recent, kama sio mwaka juzi, juzi ile nyingine. Mpaka anafariki kanisa lake ndio lilikuwa kanisa ambalo lina watu wengi sana, zaidi ya 800,000. Wakati fulani aliulizwa siri ya kufanikiwa kwako ni nini? Akasema vitu vitatu. Akasema kuna vitu vitatu ambavyo ndio siri ya kufanikiwa kwangu. Namba 1, akasema prayer. Namba 2, prayer. Namba 3, prayer. Amen.
Kwani kuna watu hawaelewi Kiingereza niwe na tafsiri? Namba 1 alisema maombi. Namba 2 maombi. Na namba 3 maombi. Yesu asifiwe sana. Na amekuwa, unaposikiliza hili neno usiangalie kwamba wewe si ni mtumishi wa Mungu. Wewe pia kuna sehemu ambayo Mungu anataka uende. Wewe kuna kitu ambacho unacho ndani mwako. Inawezekana ni mfanya biashara, inawezekana umeajiriwa, inawezekana ni mkulima, inawezekana ni mfugaji. Hatutegemei ubaki kwenye watu watano kama Dr. Yonggi Cho. Kuna sehemu unatakiwa uende. Biashara yako kuna sehemu inatakiwa iende. Kazi yako kuna namna unatakiwa ukue. Sasa jiangalie, usijiangalie kwa namna ya utumishi wa Mungu tu. Unakuaje? Unatakiwa ufanye nini ili ukue? Amekusaidia Yonggi Cho. Anakuambia namba 1, namba 2, namba 3. Hiyo ndo siri. Na neno letu la siku ya leo linasema maombi yenye nguvu. Inamaanisha ukiwekeza maisha yako kwenye maombi yenye nguvu, utakuwa kutoka hao watu watano mpaka watu zaidi ya 800,000. Amen. Kwenye biashara yako, kwenye kila unachokifanya. Unaposikiliza hili neno, jiweke wewe. Unajua maana ya neno kufanya kazi ndani mwako lizae matunda, ulifanyike mwili. Angalia kwenye maisha yako wewe, weka kwenye maisha yako ya ndoa, weka kwenye maisha yako ya mahusiano, weka kwenye maisha yako kama ni mfugaji, mkulima, weka huko ili neno lipate kuwa halisi kwako. Namna unavyoenda ukijikagua, unajiona unakuwa au umedumaa. Ndoa yako inakuwa au inadumaa? Vipi kuhusu mahusiano yako, biashara yako, kazi yako, chochote unachokifanya, ufugaji? Ukijikagua ukajifanyia tathmini, unajiona ni mtu ambaye unapanda au uko pale pale miaka na miaka? Inamaanisha kama uko pale pale kuna kitu kinakosekana kwako, na hichi kitu ni maombi. Ni maombi, bila kupindisha, bila kupeleka kulia macho kulia au kushoto. Ni maombi. Kuna namna ambayo Wakristo tunachukulia maombi kwa kawaida sana, sio waombaji, na hii inatufanya tukose vitu vingi sana. Mtu ambaye anaweza kusema mimi ni intercessor anaweza kujisifia naomba masaa matatu. Masaa matatu hayatoshi. They are not enough. Kwa kitu ulichobeba ndani ya masaa 24, masaa matatu hayatoshi. Kuna watu wanaomba siku na siku. Bwana mtumishi alitolea mfano hapa, mtu anaomba siku 7 non-stop. Wewe ukijipima unabaki kwenye mizani ipi? Nusu saa. Kuna watu mnaomba nusu saa na mnaona hakika leo nimeomba. Kuna watu mnaomba dakika 5 maneno yameisha. Hivyo vitu tunaongea kwa sababu kuna message huwa zinakuja huku. Dakika 5 una maneno tena ya kuomba. Unakosaje maneno ya kuomba? Mwingine dakika 10. Kujikague, alafu usiridhike na jinsi unavyoomba. Kwa sababu hakuna mtu ambaye ameshafika. Sisi wenyewe hapa bado tunakaza mwendo. Hatujafika bado kwenye kuomba. Bado tunakaza mwendo kwa sababu kuna siri kwenye maombi. Kuna siri kubwa sana kwenye maombi. Sasa kuna maombi yenye nguvu, inamaanisha kuna maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida ndio maombi ambayo Wakristo wengi sana wanapenda kuyafanya. Alafu wanaridhika. Wanaridhika na maombi ya kawaida. Maombi ya kawaida hayana matokeo. Au matokeo yanayotolewa na maombi ya kawaida ni matokeo hafifu sana, ambayo hata Mungu akikuangalia anaona huyu angeomba angepata zaidi ya hapa. Lakini Wakristo tumekuwa watu wa kuridhika. Na tumekuwa watu wa kuridhika kwa sababu ya uvivu wa kutotaka kufanya maombi yenye nguvu. Kama kuna maombi yenye nguvu, kwa nini usiyapasiu maombi yenye nguvu? Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtumwa ni mtu ambaye anataka atolewe sehemu ambayo yuko. Mtu anayeitwa mtumwa ni mtu ambaye anataka aje mtu mwingine amtoe kwenye ufungwa. Lakini toka kwenye utumwa kama Mkristo. Ndio maana sisi huwa tunasisitiza kwenye maombi ya prayer marathon, kwenye maombi mtu tu kwanza akija na changamoto yote tunamwambia omba. Si mmeshakuja hapa na changamoto wengi tu. Tunakwambia kaombe. Yaani hatua ya kwanza nenda kaombe, kwa sababu wewe mwenyewe Mungu anaweza kukusikia. Sio anaweza, Mungu anakusikia. Maono yetu sisi ni kusaidia watu kuimarisha mahusiano yao na Mungu katika Kristo Yesu.
Maana kitafuta access na Mungu wewe mwenyewe. Lakini wengi tumezoea kulishwa, tumezoea kuwekewa mikono, tumezoea kuombewa. Ndio maana ukiwa na changamoto, kitu cha kwanza unakimbilia kwanza kwa mtumishi. Kwa sababu wewe mwenyewe bado hujajitune, yani uko kama mtumwa. Lakini find your way out. Toka kwenye huo utumwa wa kutaka kuombewa tu. Toka. Na unatokaje? Fanya maombi yenye nguvu. Leo tutaweka msingi, tutakuwekea msingi na kesho tutaendelea na hili somo. Hakikisha ukosi na tutakufundisha vile Roho Mtakatifu atakavyokuongoza. Lakini tunatamani mpaka ukitoka hapa uwe ni mtu wa tofauti kabisa. Na hiyo unaanza kwa kuanza kujiwekea ndani mwako shauku kwamba wow, bora hili neno limetumwa kwangu na nitoka hapa mimi nitakuwa sio mtu wa kawaida. Kwa sababu kama unataka kuomba maombi ya kawaida, matokeo obvious yatakuwa ni ya kawaida. Na usitamani kuwa mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida. Kila mtu Mungu amemuumba kwa utofauti sana. You are unique. Hatuwezi kuona how unique you are if you don't pray. Na sio tu praying, lakini kuomba maombi yenye nguvu. Fervent prayers. Maombi yenye nguvu kweli kweli. Kwa maombi yenye nguvu, unataka mambo makubwa kwenye maisha yako, unatakiwa uombe maombi yenye nguvu. Labda kama unajiangalia kwa udogo sana. Na kama unajiangalia kwa udogo sana, badilisha mtazamo. Usijiangalie kwa udogo. Wewe ni mtu wa tofauti, hakuna anayefanana na wewe hapa duniani. You are just unique. Kwa hiyo hiyo uniqueness yako tunataka tuione imebeba kitu gani? Hiyo uniqueness yako Mungu amekuumba hivyo kwa ajili ya watu wake. Sasa unatakiwa uwasave wale watu ambao umeumbwa kwa ajili yao. Hauwezi kuwasave au kutoa kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako kama sio muombaji. Na sio muombaji wa kawaida, muombaji wa nguvu. Tunataka tutoke kwenye status za uombaji wa kawaida kwenda kwenye status wa muombaji wa nguvu. Na ndio maana maombi ya nguvu yamekuja leo. Yesu asifiwe sana. Kwa kama unataka kubadilisha vitu kwenye maisha yako, ndoa yako ina shida, una changamoto kwenye ndoa, una changamoto kazini, una changamoto kwenye uzazi, una changamoto kwenye uvuvi, una changamoto kwenye huduma, una changamoto sehemu yoyote ile, siri ni moja tu, maombi. Yesu asifiwe sana. Na huyu mtu Dr. Yonggi Cho, nenda kamfuatilia, ametoa vitabu vingi sana. Na vitabu vyake vingi sana, andika jina lake vizuri, nenda kamtafute. Vitabu vyake vingi sana ni prayers, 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 prayers. Prayers. Anafundisha sana kuhusu maombi. Na amekufa na miaka 85, ameshiba umri. Amekufa yuko na nguvu zake ingawa na miaka 85. Kwa alimaliza kazi yake vyema kabisa. Lakini kilichomsaidia ni maombi. Sio maombi ya kawaida, maombi yenye nguvu. Kwa unataka kutoka hiyo sehemu ambayo uko, omba maombi yenye nguvu. Not just prayers. Maombi yenye nguvu. Ukiwasoma watu ambao tunawasoma kwenye Biblia, kina Daniel, kina Elia, kina Elisha, kina Paulo, hawa watu kuna kitu cha common walikuwa wanafanana nacho ni maombi. Kama ni msomaji wa Biblia utajua Daniel alikuwa anaomba, utajua Elisha alikuwa anaomba, utajua Elia alikuwa anaomba, Paulo alikuwa anaomba, Nehemia alikuwa anaomba, Esther alikuwa anaomba, au watu wote, Ibrahim alikuwa anaomba. Walikuwa wanaomba maombi yenye nguvu, sio maombi tu ya kawaida, na ndio maana walikuwa wanakutana na encounters mbalimbali. Jana mtumishi alisema hapa, walikuwa wanatokewa na malaika. Wanatokewa na kina Gideon, wanatokewa na malaika. Sasa hivi kwa nini wewe unaomba na bado hautokewi na malaika? Kwa sababu kuna namna umepungua kwenye maombi. Na maombi ni lazima, mtu wa Mungu. Sisi tumepata neema kwamba tunamsikia Mungu anatuongelesha kabisa. Kila tunachokifanya anatuongelesha. Kuna saa mnaweza mkamwambia Mungu kuna jambo hili na hili, au tunaomba hiki na hiki, anatuambia ombeni. Tunakwambia hivi ili ujue kwamba sio swala la kuliangalia kwa namna ya kawaida sana. Kuna namna Mungu anaangalia maombi na anayajibu. Imagine tunamwambia hiki na hiki na hiki, na tunasikia kabisa akituambia ombeni. Maanake niko hapa nasikiliza, pray. Nataka ujifunze kitu hapo. Omba. Kwa kama unataka kuwa mtu tofauti mwenye matokeo ya tofauti, ambaye unamiliki ahadi zote za kwenye Biblia ambazo zimeachiliwa kwa ajili yako, omba maombi yenye nguvu. Kwa nini magonjwa ni sehemu yako?
Kwa nini unakosa amani? Kwa sababu sio ahadi za kwenye Biblia. Biblia inatupa ahadi za kuwa na amani, utele, kuwa na afya njema. Hizo zote ni ahadi za kwenye Biblia, lakini kwa nini hauna? Kuna namna umepungua kwenye maombi. Kuna namna umepungua kwenye maombi. Kwa neno hili limeachiliwa kwa ajili yako kabisa. Kwa tunaposema maombi yenye nguvu, maombi haya ni maombi ambayo kuna bidii ndani yake. Andika namba 1, ni maombi lazima uyafanye kwa bidii. Ni maombi lazima uyafanye kwa bidii. Lakini maombi haya unatakiwa ufanye bila kukoma. Namba 2. Namba 1 kwa bidii, namba 2 bila kukoma. Yaani uendelee kuomba, usishie njiani. Kwa bidii maana yake unatakiwa ujitoe kwa nguvu zako zote, kwa kila ulichonacho. Inamaanisha hapa kuna kujilazimisha by force. Kuna namna lazima ujilazimishe. Bidii maana yake mwili unataka ulale. Unajua nia ya mwili ni mauti. Usingizi kila mtu anaupenda. Si ndio? Kuna mtu ambaye hapendi usingizi? Kila mtu anapenda usingizi, including watumishi wa Mungu ambao mnawaona nyinyi ndio mnawatumia mizigo, mnaona wao ndio wanastahili kuomba. Hata sisi pia tunasikia usingizi. Lakini unaona no, hapa nikilala kuna vitu sitavipata. Kwa bidii inahitajika hapo, yaani ya kusema no, silali. Nitaweka hata miguu yangu kwenye maji, lakini natakiwa niombe. Bidii inahitajika. Bidii ni kufanya zaidi ya vile unavyoweza. Yaani unaona kabisa nguvu zangu zimeishia hapa, lakini unatafuta nguvu ya ziada hata moja tu. Yaani hapa mimi nilikuwa nilale saa 5, lakini ngoja ni push mpaka saa 5:30. Umetafuta nguvu ya ziada, hiyo inaitwa bidii. Na ndio kitu ambacho unakihitaji kama unataka kuomba maombi yenye nguvu. Unataka kuomba maombi yenye nguvu, lazima uwe na bidii. Lakini jambo la pili, unatakiwa kuomba maombi bila kukoma. Usiseme ninaishia hapa. Ili uweze kupata matokeo lazima uombe maombi bila kukoma mpaka utakapopata majibu ya maombi yako, ndio unakoma hapo. Kwa Wakristo wengi sana, jopo la Wakristo wengi sana huwaga wanaishia njiani. Ameomba mwezi anaishia njiani, anaona mbona Mungu anijibu. Ameomba mwaka, anaona mbona Mungu anijibu. Omba mpaka upate matokeo. Kama hujapata matokeo, endelea, hata kama ni miaka 10. Omba juu ya hilo jambo. Tena omba kwa mzigo ule ule. Bidii isiache hapo. Unaomba kwa ajili ya mtoto na hujapata, endelea kuomba. Usikate tamaa, usimkatie Mungu tamaa. Kwa unaomba, mtu ambaye anaomba maombi yenye nguvu anaomba bila kukoma. Lakini namba 3, huyu mtu anaomba bila kukata tamaa. Hata kama unaona mazingira hayakuruhusu, wewe unaomba kwa ajili ya ndoa, unashangaa ndo kwanza hakuna hata mmoja anayekusimamisha huko barabarani. Kuna kukatishwa tamaa kutakuja. Unaomba kwa ajili ya mume wako aache ulevi, ndio kwanza amerudi asubuhi. Afadhali hata mara ya kwanza alikuwa anarudi saa 8 usiku, alikuwa anarudi saa 5. Huko unamwomba Mungu kwa ajili ya mume wangu aache ulevi, anarudi asubuhi. Yaani umeshinda, umekesha, unaomba, unamwomba Mungu, unamwomba Mungu, unamwomba Mungu, kesho anarudi asubuhi. Mungu anachotaka usikate tamaa, usiishie hapo. Unaomba kwa ajili ya kitu fulani, unashangaa kinakuja the opposite. Manake Mungu kuna namna anataka akufundishe kutokata tamaa. Kwa sifa ya tatu ya maombi yenye nguvu ni kutokata tamaa. Unaomba bila kukoma, kwa bidii, bila kukata tamaa, haijalishi mazingira yakoje. Unaomba kwa ajili ya mdomo wa mama mkwe wako, unashangaa ndo kwanza anaenda kusambaza maneno zaidi. Endelea kuomba. Yesu asifiwe sana. Unaomba kwa ajili ya uchumi, unashangaa ndo unazidi kudrop. Unaomba kwa ajili upate wateja kwenye biashara yako, unashangaa wateja ndo wanakata. Yaani wewe ndio hiyo kuchochee nguvu zaidi ya kuomba zaidi. Wewe utasema mtu anaomba maombi yenye nguvu. Lakini jambo la mwisho, yako mengi unaweza kwenda kufanyia research, tunakupa afu tunakwambia nenda kajitanue. Katafute vitu vingine vinavyokufanya uombe maombi yenye nguvu nini. Lakini jambo la mwisho kwetu kukuachilia kwako ni kujitoa dhabihu. Unaomba mwenye nguvu, unaomba maombi yenye nguvu, lazima ujitoe dhabihu. Kujitoa dhabihu manake tiisha mwili wako unachokwambia. Kufunga funga. Kama ni kuacha usingizi, acha usingizi. Kama ni kuacha marafiki, acha marafiki.
Dhabihu. Unaomba huku unajitoa dhabihu. Sacrifice yourself. Sacrifice. Kuna vitu vingine lazima uviache viende. Unaona kabisa hapa mimi nilikuwa lazima nitoke niende sehemu fulani kwenye mtoko, sijui koko nini, sijui Mr. Price koko nini. Niende kwenye mtoko, lakini unaona no, kuliko niende huku, ngoja nikae huku. Na unakaa kwenye maombi, maana yake you sacrifice. Umejitoa kwamba umeacha hichi, umeforgo hiki cha huku ili uimarishe hiki cha huku. Kwa nini unataka kuomba maombi yenye nguvu? Kwa nini? Kuna sehemu unataka kwenda, kuna matokeo unayataka. Labda kama kuna matokeo, hutaki matokeo huko huko tu ujielewi. Unajua kuna watu wanaendaenda hawajitambui, hawajui wanachotaka, hawajui kesho yao ikoje, hawajui destiny yao ikoje, labda kama uko hivyo. Lakini unajitambua kabisa kuna maisha unayaona kule mbele na unayataka. Lazima uombe maombi yenye nguvu. Ni lazima. Kwa maombi yenye nguvu, maombi yenye nguvu tunapata hii concept kutoka kwenye kitabu cha Mathayo 11:12 pamoja na Luka 16:16. Tusomee moja moja. Mathayo 11:12 lakini na Luka 16:16. Nataka tusome pamoja. Kufungua Mathayo ni kitabu cha kwanza kabisa kwenye Agano Jipya. Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Be familiar with your Bible. Jua hiyo Biblia yako, ukifungua tu unaangukia kwenye Mathayo. Twende tusome.
Tasoma. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
Tangu siku, twende polepole. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
ufalme wa mbinguni, nataka upigie mstari hilo neno ufalme wa mbinguni.
Hupatikana kwa nguvu.
Hupatikana kwa nguvu, pigia neno nguvu mstari.
Nao wenye nguvu wauteka.
Nao wenye nguvu wauteka, pigia mstari neno wauteka. Rudia tena. Tusomee tena.
Tarudia. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa,
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu.
ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu,
Nao wenye nguvu wauteka.
nao wenye nguvu wauteka. Kwa hiyo ili uweze kuuteka ufalme wa Mungu, tutaelezea kwa habari ya ufalme wa Mungu kidogo ili at least upate idea ni kitu gani tunazungumza hapa. Lakini ili uweze kuuteka huu ufalme wa Mungu lazima uwe na nguvu. Na hapa tunazungumza nguvu ya maombi, sio nguvu ya kupigana, sio nguvu ya mwilini. Tunazungumza kwa habari ya nguvu ya maombi kwa sababu ni mambo ya rohoni haya. Kwenye sala ya Bwana, ili Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu kinachofuata hapa ni nini? Ufalme wako uje. Kwa hiyo kama una lazima kuwe na nguvu ya kuleta huo ufalme wa Mungu. Yaani sio swala la kusema kuomba tu. No, no, no. Ni lazima kuwe na nguvu. You have to have power ya kuleta ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo usisome kwa mazoea, usiseme hiyo sala kwa mazoea kama ambavyo wengi mmezoea kuisema. Hiyo sala ni special, ni maalum sana. Na bahati mbaya sana watu wengi sana wanaiomba kwa namna ya kawaida mno. Kuna somo tulishawahi kulifundisha la sala ya Baba Yetu. Liko YouTube, nenda ka research, andika Anointed Room sala ya Baba Yetu. Ni somo refu sana, labda zaidi ya masaa mawili au sali moja. Lakini ni ile sala ya Baba Yetu tu ambayo unaweza kuisali ile sala kipengele kimoja baada ya kingine, and you can spend hours. Unaweza kutumia masaa mengi mno kusali tu hiyo sala ambayo wewe unaisali kwa dakika moja. Lakini ni sala ambayo imebeba vitu vikubwa sana. Ufalme wako uje, lazima kuwe na nguvu hapo. Tusomee Luka 16:16.
Tasoma. Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Anasema Torati na manabii vilikuwapo mpaka Yohana.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa,
Na hapa tumeona neno ufalme wa Mungu imejirudia. Anasema tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa.
na kila mtu hujiingiza kwa nguvu.
Na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Tunaona neno nguvu pia limejirudia. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu Lazima kuwe na nguvu. Na tunapozungumza habari ya nguvu, ni nguvu ya maombi. Lazima uwe na nguvu ya kuomba. Hapo ndo tunasema unapigana sasa kuingia kwenye ufalme wa Mungu ambao tunausoma hapa. Sasa ufalme wa Mungu, tusomee ufalme wa Mungu, tusomee Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10.
Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake. Kwa kuwa ulichinjwa,
Kwa kuwa ulichinjwa,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako,
ukamnunulia Mungu kwa damu yako. Hapa ni Yesu anazungumziwa.
Watu wa kila kabila na lugha,
Watu wa kila kabila na lugha, na jamaa, Na taifa.
na jamaa, na taifa. Mstari wa 10. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu.
Twende taratibu. Ukawafanya kuwa ufalme,
kuwa ufalme, na makuhani, kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi.
na makuhani kwa Mungu wetu, Nao wanamiliki juu ya nchi. Key points hapa ambazo nataka uzipate. Namba 1, ufalme, mstari wa 10 hapo, ukawafanya kuwa ufalme. Ukawafanya kuwa ufalme na makuhani. Lakini kwa sababu tunaangalia neno ufalme hapa, tunaangalia ufalme kwa ufalme. Lakini hapa anasema nao wanamiliki juu ya nchi. Ukisoma tafsiri zingine za Biblia anasema wanatawala juu ya nchi. Wanatawala juu ya nchi. Kwa tunaposema ufalme wa Mungu ni ufalme ambao mfalme wake ni Yesu Kristo. Kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu na ufalme wa Shetani. Ziko falme mbili tu. Kwa kama hauko kwenye ufalme wa Mungu, maana yake uko kwenye ufalme wa Shetani. Kwa tunaangalia ufalme hapa, tunaposema ufalme wa Mungu ni ufalme ambao mfalme wake ni Yesu Kristo. Sasa kwenye huu ufalme tunasema Yesu Kristo alimnunulia Mungu watu wa kila kabila, mpaka Wachaga, Wapare, Wasukuma, wote walinunuliwa kwa kufa kwake msalabani. Na baada ya kuwanunulia hao watu, hawa watu automatically wakaingia kwenye ufalme wake. Ndio tunazungumza ufalme wa Mungu. Na baada ya kuingia kwenye ufalme wake, hawa watu wamefanywa kuwa wafalme. Amen. Tunaenda pamoja, wewe ni mfalme. Na hawa waliofanywa kuwa wafalme, maana yake wamepewa kumiliki na kutawala. Huku kumiliki na kutawala sio mbinguni, ni hapa duniani. Sasa kwa nini haumiliki na kutawala? Kwa nini unatawaliwa kwenye biashara? Kwa nini unatawaliwa hauna amani? Kwa nini unatawaliwa? Kama unapitia pitia hayo mambo yote, maana yake unatawaliwa, hautawali. Kama utawali, maana yake kuna kitu haujatumia nguvu kuingia kwenye ufalme. Tumesoma hapo, wenye nguvu ndio wanaoingia. Watu wanajiingiza kwa nguvu. Unajiingizaje kwa nguvu? Kwa maombi yenye nguvu. Ukiwa na maombi yenye nguvu, maana yake utaingia kwenye huo ufalme, alafu utakupa kumiliki na kutawala. Tunaelewana wana wa Mungu? Sasa kama unatawaliwa sehemu yoyote ile, biashara haiendi, hatukuoni, mifugo haiendi, kazi haiendi, ndoa haiendi, umejaa magonjwa, uchumi hamna kitu, kila kitu kimefinyiliwa, maana yake unatawaliwa, utawale. Na wewe ni mtoto wa mfalme, unatakiwa utawale. Maana yake umeshindwa kujiingiza kwa nguvu. Anasema nao wenye nguvu wauteka. Tumesoma. Ili uweze kuishi kama mtoto wa mfalme na kutawala, maombi ya nguvu yanahitajika. Na maombi ya nguvu lazima kuwe na bidii, lazima kuwe na kutokata tamaa, lazima kuwe na kujitoa, kujikana, lakini lazima kuomba bila kukoma. Ndio maombi yenye nguvu. Unapofanya hivyo utamiliki na kutawala. Kwenye biashara yako utatawala. Wewe imagine mtu ambaye amwamini Mungu wala hajaokoka, lakini anakushinda kwenye biashara, ana wateja wengi zaidi yako. Na huyu mtu anaenda kwa waganga wa kienyeji, hata sio kama ameokoka. Kwa nini wewe mwana wa mfalme ambaye Mungu amekupa kutawala hautawali? Kwa sababu umeamua kutoomba. Huwa tunawashauri wafanye biashara ili liweke hata wewe mwenyewe kwenye sehemu ambayo uko. Tunakushauri, huwa tunawashauri mara kwa mara kwamba una duka lako, nenda ile sehemu, fanya madhabahu ya Mungu, omba kwenye hilo duka. Usiishie tu kwenda pale ukafanya biashara ukaondoka. No. Toa siku nyingine, nenda kakeshe pale dukani, omba.
Ndio maombi yenye nguvu ya bidii. Bidii inahitajika. Leo silali nyumbani. Kama nimeolewa basi namuaga mume wangu leo, ngoja niende kwenye madhabahu pale dukani nikaombe. Kesha pale omba. Unaona bidii inavyohitajika? Wangapi wanafanya biashara hapa? Nyosha mkono juu. Wanafanya biashara gani? Catering. Uko na ofisi. Umefunga. Kwa nini umekosa maombi yenye nguvu? Kwa nini ufunge? You see now Christians, ulikuwa unaomba kwa habari ya biashara yako. Mpe microphone. Umesema unafanya biashara gani?
Catering, nilikuwa na restaurant, nilikuwa niko partnership na mtu, ikatokea misunderstanding. Kwa hiyo tulivyo separate, mimi nikaenda kivyangu na yeye akaenda kivyake. Kwa hiyo sasa hivi nikaanza kujipanga tena upya, nikasimama tena. Kwa hiyo nimesharejesha sasa hivi, nimeshaanza kurudi taratibu. Kwa hiyo niko sasa hivi natafuta ofisi.
Ukisema taratibu maana yake nini?
Yaani mara ya kwanza nilihisi kama kuna vitu vingine nilikurupuka. Kama huyu mtu nimeingia naye Mungu aliniambia. Kwa hiyo nikawa najiuliza maswali. Kwa hiyo nikasema nijipange polepole, niombe, nihakikishe na uhakika kabisa kitu ninachokifanya Mungu anataka nifanye, na eneo ninaloenda ni eneo sahihi Mungu analotaka nifanye. Kwa hiyo kila siku naomba.
Kwa hiyo bado hauna uhakika.
Nina uhakika. Nina uhakika. Kwa hiyo eneo ndio hiyo nafuatilia sasa. Kama nikiambiwa ni hapa kupo wazi, nikienda napeleka kwenye maombi, naendelea kuomba hivyo hivyo.
Dada pale unafanya biashara gani? Huyo pale umenyosha sio? Hujanyosha? Unauza mitumba?
Ndio.
Sasa mbona unacheka? Au hauna imani na biashara yako? Kama huna imani, si tutakuwaje na imani na biashara yako? Unauza mitumba. Uko pale Memorial?
Ndio.
Una sehemu pale?
Ndio.
Una kibanda au nini? Kibanda. Vile vibanda kile vinakuwa viko wazi, si ndio? Ni vibanda vinakuwa viko open na maanisha.
Yeah.
Huwa unaomba kwa ajili ya biashara yako?
Sio kwa nguvu kidogo.
Unaionaje biashara?
Mbaya.
Umeitaka mwenyewe. Kwa sababu hauwezi kusema naomba kidogo. No. Hapo ndo ambapo Wakristo mnatakiwa mbadilike. Wewe jiweke kwenye eneo ambalo uko wewe mwenyewe. No. Tena pale wewe unatakiwa uende ukaombe. Hata kama unaona kabisa hii ni sehemu ambayo nikienda kuomba watanionaje hao Wachaga wenzangu? Ni Mchaga?
Ndio.
Watanielewa, kwa sababu unaenda pale unaomba, mtu hawezi kukuelewa, si ndio? Kwa namna ya mwilini mtu hawezi kukuelewa. Ile soko linafungwa.
Ndio, linafungwa. Ikifika jioni.
Yaani kuna geti linafungwa kabisa. Kwa hiyo huwezi kuingia wakati fulani.
Haiwezekani. Kuna walinzi kwanza.
Hauwezi hata kuongea na mlinzi ukamwambia naomba nenda kuomba. Wanasema yote yawezekana kwake. Ndio bidii tunayoizungumza hapo. Unajua bidii unajaribu hata sehemu unaona hapa mbona hata serikali yenyewe hairuhusu. Wewe nenda jaribu. Tena ukienda unaenda na mamlaka kabisa, mwambie mlinzi, mimi naenda kuomba. Unajua nikiomba hata wewe hapo unaweza kupandishwa mshahara. Atakuruhusu. Lakini ukishindwa bado una uwezo wa kwenda asubuhi na kuomba ile sehemu yako, kwa sababu ni madhabahu yako ile. Ni madhabahu. Lakini watu wote tunaenda tu. Si ndio wengi mko hivyo? Unaenda tu kwenye biashara, unaenda tu kazini, unakaa tu kwenye iko kiti. Inawezekana jana yake mwenzako huyo wa colleague wako alikuja kaeka vitu kwenye hicho kiti. Wewe hujui, unaenda tu Mkristo wa watu unakaa tu. Na sio kwamba uliomba hata nyumbani jana, hujaomba. Na sehemu ambayo Wakristo tunafinyiliwa kiasi kwamba tunabaki kuwa Wakristo wenye ambao hatuna maendeleo, tuko tu tena tumeokoka mpaka tunawafanya watu wengine wasiokoke kwa sababu ya maisha yetu. Kwa hiyo omba. Sawa? Kuanzia leo anza kuomba pale tena kila siku. Sababu ile ni madhabahu na usiogope mtu anayekuangalia. Wewe nenda, omba, bidii inahitajika, kujikana, funga. Sema mimi kwa ajili ya biashara yangu utakuwa nafunga mara mbili kila wiki. Ninafunga, natoa mwili wangu dhabihu kwa ajili ya biashara yangu. Alafu funga. Alafu omba bila kukoma. Nenda hata pale kwenye location omba.
Hata kama watu watakushangaa wewe, omba mahali pale, paweke wakfu, pazingire, ita wateja, alafu utamwona Mungu. Ni maarifa ambayo Wakristo hawataki tu kuyafuata kwa sababu ya uvivu. Lakini tafuta maarifa. Kuna vitu vingine ukiangalia watu wanakuangalia huwezi kufanya. You can imagine sisi tuna assignment ya kuomba roundabout kila mkoa tunaoenda usiku wa manane. Na tunaenda watu wanashangaa tena bila viatu pekua. Unafikiri ni zoezi rahisi? Sio rahisi hata kidogo. Sio rahisi. Yaani wakati wao umelala, sisi tuko tunaomba kwenye roundabout pale, kule, kule, KCMC, sio roundabout ya KCMC, roundabout hiyo sio inaitwaje? Inaitwaje roundabout ya kwanza hapa? Moshi Arusha. Na ile nyingine kule, afu roundabout zenu ni kubwa kubwa kweli. Wewe unazunguka wewe mpaka unachoka. Na unapita watu wanaoshangaa, yani mtu lazima ukimkuta mtu anaomba hana viatu alafu usiku wa manane, impression ya kwanza inayokuja ni nini? Yes. Lakini unafanyaje? Ni kwa sababu tunaomba kwa ajili ya huduma. Yaani ni kama vile Dr. David Yonggi Cho aliingia kuomba, na sisi kuna sehemu tunaiona. Na hiyo sehemu Mungu alishatuonyesha hiyo sehemu tunayoenda. Lakini hauwezi kufika hiyo sehemu kama hakuna maombi yenye nguvu. Mungu anatuambia nimewapa Tanzania. Lakini sio swala la kulala. Hauwezi kuipata Tanzania kama unalala. Hauwezi. Lazima kuwa na bidii ya kufanya. Lazima ujitoe, lazima ulipe gharama. Na tunaomba hapo, siku nyingine tumefunga. Kwa hiyo unatembea mpaka miguu inaishiwa nguvu. Kama Tanga tumeomba Tanga kulikuwa ndo roundabout ziko nyingi mno. Ziko si ngapi zilikuwa mtumishi, zilikuwa ngapi? Su 7. Zilikuwa ngapi? Wina Lilian. Kama sio 5 7, zilikuwa nyingi mno, lakini ndo upite mmoja baada ya nyingine usiku, alafu mvua inatunyeshia. Kwa hiyo tuko tepe tepe, huwezi kuacha. Mvua inanyesha, mnaomba mpaka mmalize. Mkitoka hapa mnaenda na nyingine na nyingine. Sio zoezi rahisi. Sio zoezi rahisi. Kwa unataka matokeo, kuwa na bidii, kufanya maombi yenye nguvu. Unataka matokeo kwenye ndoa yako. Sio swala la kusema nimeomba mimi, yani nimeomba. Yani watu wanasema yani nimeomba, yani nimeomba. Unafikiri wameomba? Yani nimeomba jamani watumishi, nimeomba. Muulize kama ameomba hata miezi na miezi imepita. Kesha kata tamaa. Ndio maana hapo anakuja anasema nimeomba kwa sababu ameshakata tamaa na ndoa yake. Lakini maombi yenye nguvu unaomba mpaka upate matokeo. Unaona upate matokeo, ujikague, kwani nimepungua wapi? Nimepungua sehemu gani? Wafanya biashara, badilisheni namna ya kuoperate biashara zenu. Usiogope. Tumetoa mfano wa kuzunguka na roundabout makusudi kabisa ili wewe mwenye biashara usione aibu. Usione aibu kama unatakiwa kwenda kuomba kwenye biashara yako, nenda. Kwani unaenda kuloga? Kwani unaloga? Hata kama watu watasema unaloga, lakini wewe deep down you know silogi. Tunatembea, na ukiacha hiyo tu tunatakiwa tutembee kwenye mitaa mbalimbali. Hapo ndo mnakutana na watu wengine. Tutawaitia polisi, maana wanaona mnapita mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kama tulikuwa mkoa gani kule Mtwara, tunazunguka soko. Kwa hiyo wanaona watu wanauza samaki pale, wanaona amepita mara ya kwanza. Hawaongei, wako tu wanapita ya pili, ya tatu. Mara tukasikia ya nne hii. Wanatuhesabia. Lazima tuombe mara 7. Tulifika 5 wakaona ngoja tuulize. Eti akina dada, mnajua watu wa Mtwara wanavyoongea. Kwa nini mnafanya mazoezi? Tukamwambia ndio. Lakini sisi tumeshaomba, tukamaliza mpaka 7 tukaondoka. Tumeomba. Kwa sehemu nyingine wanawashangaa, hawa wanafanya vitu gani? Yaani watu wakikufikiria kwamba unaloga pale kazini. It's okay. Mimi nakujengea ujasiri. Tembea na huo ujasiri. Bila ujasiri hauwezi kuwa muombaji mwenye nguvu. Huwezi. Hauwezi kama huna ujasiri. Kwa omba ujasiri, Mungu akusaidie ili uweze kusimama kule ofisini kwako. Kwa nini kumelalalala na wewe uko? Kwa nini? Kwa nini uko mtu yule yule, title hiyo hiyo, mshahara ule ule, na maisha yanazidi kupanda, lakini wewe uko pale pale? Kwa sababu gani? Kuna maombi yenye nguvu unakosa. Una mazoea. Unatoka kazini saa 11 umechoka mwenyewe, mada yako umechoka, au ombe. Ukiomba utaomba nusu saa umemaliza, lisali moja wewe ndio umejitahidi. Masaa mawili wewe ndio unasema I am a prayer warrior. Lakini what about overnighting? Unasema mimi leo siku ya Ijumaa silali. Nitakuwa naomba kuanzia asubuhi hapa hapa nyumbani kwangu, naomba kuanzia saa 1 mpaka saa 12 asubuhi. Niko tu naomba. Ukifanya hivyo mwana wa Mungu utaona matokeo. Utaona matokeo, lazima utaona matokeo. Sasa hiyo ni siku moja tu. Lakini unaweza kusema naenda siku mbili. Au kama mimi nikifika saa 9 naamka silali tena mpaka asubuhi. Nakuwa naomba tu. Maombi yenye nguvu, unakuwa na bidii, alafu unatoka kwenye comfort zone. Toka kwenye usingizi. Toka kwenye kupenda chakula. Hawezi kuwa tu unakula unakula wiki nzima, unakula 24/7, you are just eating. Yaani wewe siku 7 zote unakula. Siku 365 zote unakula. Alafu unategemea kupata matokeo. How? Yanatokeaje matokeo? Tuko sisi saizi kwenye mfungo wa siku 400. Tumeanza mwaka jana. Wala hatujui leo ni siku ya ngapi. Tunajua tu siku ya kumaliza, lakini hatujui siku ya ngapi. Na ndani ya siku 400 masaa 12, yani sisi habari za breakfast, lunch tumeshasahau kwenye maisha yetu. Hizo haziko kabisa. Sasa hizi ndani ya siku 400 ni masaa 12, lakini kuna mifungo ya kavu. Labda kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa amli chochote. Siku moja tumeenda benki moja. Yule mdada akasema kuna mfanyakazi mwenzangu huwa anawafuatilia, anawapenda, anakujaga hapo kwenye huduma yenu. Tukamwambia wewe kwa nini uje? Yani ndio hao wadada sasa mko benki wenyewe mkitembea na high heels zenu mnajiona mmefika, lakini sio waombaji wa nguvu. Yani kwanza siku moja alinishirikisha maombi, na hayo maombi alikuwa nafikiri si ni maombi ya kitu gani. Mtumishi ndio kumbuka alisema ni maombi gani? Maombi ambayo yalikuwa public, achana na maombi ya prayer marathon, yalikuwa ni maombi ya public. Kama sio maombi ya watoto, ni mke ombea mume. Sasa alinishirikisha nikaomba, nimefunga, imefika saa 6. Yaani nalegea, siwezi chochote. Nataka kuanguka. Kuanzia siku hiyo sijafunga tena. Unafikiri ni sifa? Ni sifa? Yaani tena bora hata usiseme kwa aibu. Tukamwambia, yani saa 6. Mbona huo mfungo ni watoto wadogo kabisa? Sisi watoto wetu wanafunga. Mdogo kabisa anafunga masaa 8 mpaka saa 8. Anayefuatia anafunga mpaka saa 10. Huyu mwingine anafunga mpaka masaa 24. Na ni mdogo tu, ana miaka 12. Wewe mtu mzima. Masaa 6 anakushinda. Masaa 6 manake ume skip breakfast. Unashindwa mfungo. Huu mfungo si ni peanut, mtoto wako mwenyewe siku nyingine saa 6 anakuwa hajala na ni mzima. Tukamwambia, tukasema ngoja tumchallenge. Tukamwambia hivi, unajua hapa tulipo sasa, ilikuwa siku ya kama sio Alhamisi au ni Ijumaa. Unajua sisi tuko kwenye mfungo wa kavu, hatujala kuanzia Jumapili mpaka leo. Akasema, he! Na ameshtuka ukweli. Yani you can see. Amjala kuanzia Jumatatu hii mpaka leo hii, Alhamisi hamjaweka yani tuambie hatujala chochote. Wewe you can see huyu anafanya kazi ameajiriwa pale amesharidhika. Kwa sababu kama huyu mtu kufunga inakuwa hivi, we doubt kwamba atakuomba kama anaomba. Kama anaomba ataomba tu, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, mapenzi yako yatimizwe. Kule tena hiyo sala unaisema sio kama unaielewa. Iko tu unaisema kwa sababu ndio sala ambayo umefundishwa. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunaye, atukuzwe Baba na Mwana, amen. Kamaliza. Huyu mtu anafika saa ngapi kwenye kuomba? Angalau lisali moja, angalau masaa mawili. Yuko pale ofisini ameridhika kabisa. Na ndio jinsi Wakristo wengi wako wameridhika. Wameridhika na mishahara wanayopewa, wameridhika na biashara zao wanazozifanya, wameridhika na kitu wanachopokea, wameridhika na ndoa zao. Yaani mtu you are just relaxing bila kujua kuna kitu kikubwa sana ambacho Mungu amepanga kwako, kama tu ukiamua kuwa muombaji wa nguvu. Title ya uombaji wa kawaida tunataka iishe leo hapa. Iishe kabisa. Sio mtu wa kawaida. Kuwa muombaji. Kwa tunaposema nguvu, wenye nguvu ndio wanaoingia, hawa ndio watakaomiliki. Kwa sababu wanajiingiza kwa nguvu. Kumbuka kwamba ukiambiwa kwa nguvu, maana kuna nguvu nyingine inayojaribu kukuvuta nyuma. Na ndio maana sio rahisi. Wewe unapanga kabisa, mimi leo saa 9 naamka, naomba. Usingizi umekubana. Maana kuna nguvu inajaribu kukuvuta, wewe unajaribu kwenda, nguvu inakuvuta. Lakini mwisho wa siku by force, wale ambao wanaingia kwa nguvu ndio watakao miliki na kutawala. Nimejitoa kwa nguvu, yani usingizi umenibana lakini nainuka. Kwa utajikokota, inuka hapo haraka haraka, unaweza kuinuka ukaenda hata toilet mpaka ukirudi, hata usingizi maruerue yameisha. Lakini by force. Otherwise umeweka na alarm, utaizima alarm. Utageukia upande wa pili, utajifunika shuka. Maana yake umekosa bidii. Ukijifunika shuka waza, nitafikaje kule unakotakiwa kufika? Nitamiliki kwa namna gani? Maana yake kama hivyo shetani ameshakushinda. Wenye nguvu hauteka. Wewe badala ya kuona kama mwenye nguvu, wewe unatekwa. Kwa tunaposema nguvu, sio nguvu za mwilini, sio kupigana, sio vita, sio bunduki, sio mapanga, lakini ni nguvu ya maombi, na sio maombi ya kawaida. Kwa kama unataka kuishi maisha ya ushindi duniani, ambacho ndio kitu tunatakiwa pia kuwa nacho, kwa sababu unapompokea Yesu sio tu kwa habari ya kwenda mbinguni, lakini uishi maisha ya ushindi duniani. Shinda hapa duniani, shinda kwenye kila eneo, miliki na utawale. Luka 10:19. Tusomee.
Tusoma. Luka sura 10 mstari wa 19. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge.
Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge
na nguvu zote za yule adui.
Na nguvu zote za yule adui.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kitu kitakachowadhuru maana yake roho gani sio imetumwa ije kwako, hakitakudhuru kama utaamua kutumia mamlaka ambayo umepewa. Tafsiri ya Biblia ya Habari Njema hii toleo la kujifunza anasema, naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge, nimewapeni uwezo. Maana uwezo uko kwako, power to you. Mungu amekupa uwezo au authority. Biblia zingine zinasema mamlaka. Anasema nimewapeni uwezo wa kukanyaga nge na nyoka na nge, na uwezo juu ya nguvu zote za yule adui. Za yule adui. Nguvu zote. Nguvu zote za adui zinazokuja kwako. Kama ni nguvu za kukamata uchumi, afya, hizo zote amesema nimekupa uwezo juu ya hizo nguvu. Sasa huu uwezo unaupataje uwezo kama hauna maombi ya nguvu? Ni lazima maombi ya nguvu. Yaani sio swala tu, Baba, katika jina la Yesu ninaomba ukaniletee wateja siku ya leo, nimeomba na kuamini, amen. Hiyo sala haijafika hata hapo tu juu ya tenti.
Baba, ninaomba kwa ajili ya mume wangu akaache ulevi kuanzia leo. Mungu umenipa huyu mume. Ukijistretch sana utasema Mungu umenipa, niliomba ukanipa huyu mume kabisa. Ninaomba Baba, ninaomba Baba katika jina la Yesu. Amen. Umemaliza. Na tukikuza utasema naomba kwa ajili ya ndoa yangu. Nimewapa uwezo, manake uwezo wote uko kwako wewe kama mwana wa mfalme, ili uweze kumiliki ndoa yako, utembee kwa ushindi na furaha. Hiyo ndoa iwe na amani, hiyo ndoa iwe na upendo. Hivyo vitu vyote mwana wa Mungu vinatakiwa viwe kwako. Kwa nini ndoa yako ina mateso? Kwa nini hauna amani? Kwa nini mnapitia hayo mnayopitia kwenye ndoa? Kwa sababu mmeshindwa kutumia mamlaka Mungu aliyoachilia kwenu, uwezo wa kumiliki kila kitu. Kwa kama hujaamua wewe mwenyewe kutumia mamlaka, maanake shetani atakutesa kwenye kila eneo. Anakutesa kwenye kila eneo kwa sababu hujaamua tu kwa muombaji wa nguvu. Lakini sio kutesa tu, atakuibia mpaka stahiki zako zote. Mungu amekupa uwezo, Mungu amekupa kutawala, lakini unatawaliwa. Kwa nini hujaamua wewe mwenyewe? Kwa mwana wa Mungu, amua. Huu mstari wa Yohana 11:12, hem tusome tena.
Ilikuwa ni Mathayo.
Sorry, yes, Mathayo 11:12.
Tasoma. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka.
Yes. Anasema tangu siku za Yohana Mbatizaji. Haya ni maneno yalikuwa ni maneno ya Yesu. Na ukisoma huu mstari wa 11 kuanzia kule mwanzo mwanzo ukienda kusoma utaona kwa nini Yesu alisema hii statement. Hii statement alisema kwa sababu Yohana Mbatizaji, kumbuka Yohana Mbatizaji ndio aliyetangulia kutengeneza njia kwa ajili ya Yesu. Si mnasoma Biblia? Mnajua sauti ya mtu aliye nyikani, alienda kutengeneza njia ili Yesu aje sasa. Ndio maana akawa anawaambia watu tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo yeye ndio aliyembatiza Yesu. Kwa ni mtu ambaye unaona kabisa anajua kwamba Yesu ni Masihi. Kwa sababu neno linasema kuna Masihi anakuja ambaye atakuja kukomboa ulimwengu. Kwa hiyo Yohana alikuwa anajua kabisa kuna Masihi anakuja. Sasa ukisoma utaona Yohana alifungwa na Herode. Wakati anaongea maneno, no. Wakati uko gerezani, Yesu naye anaendelea na huduma zake. Yesu anaendelea na huduma, anaponya, anafufua, anafufua wafu, anafungua watu macho, viziwi wanasikia, mabubu wanaona, anafanya miujiza, lakini Yohana yuko gerezani. Akawatuma wanafunzi wake Yohana, nendeni kwa Yesu. Na anamjua kwamba Yesu ndiye Masihi. Kwa sababu wakati wanambatiza, kumbuka alisema mwana kondoo wa Mungu aiondoae dhambi ya dunia. Kwa hiyo wakati anakuja tayari alishashuhudia kwamba huyu ndiye. Huyu sasa ndiye yule Masihi ambaye tumeandikiwa kwamba anakuja. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba huyu Yesu ndiye. Alikuwa hana doubt. Na hata kuna sehemu alikuwa anasema wakati wanafunzi wake wanakuja wanawaambia Yesu yule ambaye ulimbatiza anabatiza na yeye huko, wanakuja kumchonganyishia. Akamwambia mimi nimekuja tu kama mtumwa kusafisha njia, lakini yeye anatakiwa ainuliwe, mimi nishuke, kwa sababu yeye yuko juu zaidi yangu. Kwa hiyo alikuwa anamtambua Yesu vizuri kabisa. Lakini yuko gerezani anawatuma wanafunzi wake, nendeni mkamuulize kwamba je, wewe ndiye yule ajaye au tumtegemee mwingine? Si mnasoma Biblia? Yesu akawaambia wanafunzi wa Yohana, nendeni mkamwambie, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa na injili inahubiriwa. Ukisoma kama msomaji wa Biblia utaona ilitabiriwa huko kwenye kitabu cha Isaya kwamba Masihi, maana Isaya alitabiri kuna Masihi anakuja. Na huyu Masihi akija, maana hizi ishara zote zitaanza kutokea. Kwa hiyo Yesu amemwambia hivyo kumjibu kwamba ndiye mimi hasa. Baada ya hapo ndo tunakutana na huu mstari sasa. Wale wanafunzi walivyoondoka, akaanza kusema sasa tangu siku za Yohana Mbatizaji. Anaanza kumuelezea sasa Yohana. Tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu na wenye nguvu wauteka. Kwa namna ambayo itakusaidia pia. Yohana, unajua kibinadamu kuna namna unaweza ukajiona kama umemsaidia mtu, alafu unaona kama yeye mbona hakujali. Si ndio? Ndicho kilichomtokea Yohana. Asha, huyu Yesu, mimi ndo nimekuja kutengeneza njia.
Ili yeye aje. Hata kuja basi aseme nguvu ishuke kutoka mbinguni mimi nitoke hapa gerezani. Hakuna. Sasa Yohana alikuwa na roho ya Elia. Elia, mnamkumbuka Elia Mtishbi, alikuwa ni mwombaji. Sasa pasi unaongea na watu ambao wanasoma Biblia, nikawa nawapa somo gumu sana kumeza. Lakini ukisoma hata hii 11 utaona, no, ukisoma pale ambapo Zekaria alitokewa na malaika. Zekaria ni baba yake Yohana. Malaika alimwambia huyu anakuja, atamtangulia Yesu, atatengeneza njia, lakini anakuja kwa roho ya Elia. Ukisoma utaona kwenye neno lake. Sasa tulitegemea kitu ambacho Yohana afanye hapa, sio kumwangalia Yesu aje amtoe, lakini afanye maombi ya nguvu ili nguvu itoke mbinguni ije imtoe. Tumeona, tunasoma kina Petro aliomba, Paulo na Sila, tumebaga Paulo na Sila walifanyaje? You see? Waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Kwa kitu ambacho alikuwa anapungukiwa hapa ni maombi. Na mwisho wa siku tunasoma alikatwa kichwa Yohana. Alikufa kifo kibaya sana. Tunajua ndio alienda mbinguni, lakini hicho kifo cha hivyo hapana. Si ndio? Kuna namna maombi yalikosekana ya nguvu. Tunaamini kabisa pangekuwa ni Elia Mtishbi, yule ambaye aliomba mpaka mvua ikaacha kunyesha. Akaomba tena na mvua ikanyesha. Anaomba mpaka anaingiza miguu yake katikati, anaingiza kichwa chake katikati ya miguu. Angetoka huyu gerezani. Jipime, jipime na wewe. Kwamba wewe ni mtu wa kuwafuata tu watumishi. Kuomba uombi. Hauombi kwa sababu hauna maombi yenye nguvu. Unaishia tu wewe tatizo likitokea watumishi. Ninaenda kwenye interview sasa. Yule dada mwenye aliyetuma ushuhuda hapa, yule pale namuona. Yeah. Naenda chooni kaombe. Unaona kabisa mimi hapa sina vyeti, mbona hapa sina, nenda chooni kaombe. Yaani huyu mtu manake ameshaona kwamba watumishi hawa wana direct access na Mungu. Kama sio hivyo, hawa watumishi kazi yao ni kuomba. Either of the two. Lakini wewe mwenyewe nenda kaombe tena maombi yenye nguvu. Hamjajua tu, hamjajua mamlaka ambayo mnayo. Mngetawala kila sehemu. Unaona kabisa hapa saa hizi interview, naenda kwenye interview kutafuta visa. Mbona kila anayetoka hapa anakataliwa? Nenda chooni. Nenda kakae huko chooni. Omba, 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 omba. Alafu toka, alafu uone kama utapata visa. Lakini mamlaka tunazo, alafu hatuzielewi. Yaani shetani anaiba stahiki zetu kwa sababu tu ya kutokuwa watu wa maombi, watu wa kupenda usingizi, watu wa kupenda kuifuata miili. Miili yetu inatuweza. Andika mambo matatu ya kukusaidia kuomba maombi yenye nguvu. Kumbuka tunaweka msingi kwako na kesho tutaendelea na hili somo. Mambo matatu ya kukusaidia kuomba maombi yenye nguvu. Tumekupa matatu tu, lakini una uwezo wa kwenda kufanya zaidi. Jambo la kwanza, hakikisha kwanza una mtazamo chanya. Ndani mwako be positive. Unaona kabisa mimi nina tatizo la masturbation, mimi nina tatizo la uchumi, mimi nina tatizo kwenye ndoa, biashara yangu inataka kufa, huduma yangu iko hivi na hivi. Ndani mwako usiwe na wazo la kukata tamaa. Yaani hatua ya kwanza ya kukusaidia ili usifanye maombi yenye nguvu ni kuwa na hasira huku ndani ya Roho Mtakatifu. Tena ukiwa na hasira zungumza. Zungumza tu ukiwa mwenyewe. Yaani wewe masturbation. Masturbation sio sehemu yangu. Uzinzi mimi sio sehemu yangu. Ulevi sio sehemu yangu. Umaskini sio sehemu yangu. Ninaingia kuomba na nitafanikiwa na nitatoka kwenye uzinzi. Zungumza, yani jizungumzie wewe mwenyewe. Be positive. Kuwa na mtazamo chanya. Usikate tamaa. Kuwa na mtazamo chanya maana yake usikubali kukata tamaa. Kama mimi ndo basi tena. Yaani mimi ndo basi nimeisha. Ukisema hivyo maana yake inakuwa. Kwa hatua ya kwanza kukusaidia mawazo yako yawe positive.
Una tatizo, sema ninaliendea. Yaani mimi mume wangu amekuwa mzinzi, ninaliendea hili tatizo na nitasimama kuomba. Najua sipigani kwa mwili na nyama, kwa sitamfuata ule mchepuko hata kama namjua, mimi nitaingia kuomba hapa. Tatizo lenu mnapigana mwilini. Umesave na namba na ushahidi, umescreenshot ushahidi. Si unasubiri kupeleka wapi sijui. Nenda kafute huo ushahidi, ingia kwenye maombi. Amina. Usimpigie simu huyo mchepuko, hiyo ni vita ya mwili, umekosa maarifa. Usimtukane, hiyo ni vita ya mwilini unapiga. Fanya maombi ya nguvu. Na maombi ya nguvu ni rohoni. Wewe leo mpaka leo unasumbuliwa na mchepuko. Mpaka mambo yako mengine hayaendi. Mpaka vitu vingine haviendi. Mwingine unasumbuliwa na mahusiano. Tena juzi tumetoka tu hapa kuzungumza na mtumishi. Yuko mfanyabiashara mmoja yuko saizi tu huwa tunaendaga kununua vitu kwake. Lakini akatusimulia siko sawa. Yaani ndoa yangu, mume wangu amebadilika. Na ukimwangalia unaona kabisa yuko sawa kwa sababu sio huyo. Huwa ana customer care nzuri, biashara yake nzuri, yani anaweza. Lakini saizi ukienda unaona mbona kama sio huyu. Mpaka mtumishi alimuuliza, si mnamjua mtumishi mambo yake? Kazi yake ni kurekebisha mambo. Akamwambia, mbona saizi tunaona kama vile kama sio wewe? Kabidi afunguke atuambiani. Ndoa. Na ni mtu mzima ukimwangalia, yani sio useme kabinti yake labda mahusiano ni mapya. Unajua kuna mtu ambaye unaona ni mgeni wa mahusiano, lakini huyo ukiangalia unaona huyu ni miaka hata zaidi ya 20 yuko kwenye ndoa au mahusiano. Lakini imagine mahusiano anampelekesha mpaka biashara haiendi. Kwa kuna watu hapa mambo yenu mengine hayaendi kwa sababu ya mume, kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya vitu kama hivyo. Na hamjaamua kuwa wa rohoni ya kuingia kuomba. Hayo mambo yote majibu yake yako rohoni, mwana wa Mungu. Na majibu yake sio kwenye maombi ya kawaida. Majibu yake ni kwenye maombi ya nguvu. Wewe imagine unakesha usiku mzima unaomba tu kwa ajili ya mume wako yule mchepuko, hiyo uzinzi kwa jina la Yesu. Usiku mzima unaomba. Hivyo utaacha kupata matokeo? Unapata matokeo. Na hapo tu ni kwamba huyo mume ameingia kwenye uzinzi sababu pia kuna sehemu ulilegea. Najua kuna waume pia na waume pia. Kuna sehemu ulilegea mpaka hiyo roho ikaingia. Lakini wewe hata kama hauna shida kwenye ndoa yako, ukasema kuanzia leo mimi hii ndoa ni sehemu yangu, sehemu ya maisha yangu, ni huduma yangu, ni madhabahu yangu. Ninaiweka kwenye maombi. Kwa hiyo unaomba kila siku kwa habari ya ndoa yako. Hiyo ndoa yako itakuwa ni paradise. Utamiliki na kutawala, mwana wa Mungu. Utashangaa wengine wanalia kwa habari ya waume zao, wake zao, wewe kwako ni no. Mimi mbona kwangu ni kama honeymoon. Kwa kila kitu unakipata kwa nguvu rohoni. Lazima kuwe na nguvu. Amina. Kwa hiyo jitamkie. Jambo la kwanza, jitamkie. Tusomee Waamuzi 6:11 na 12. Fanya haraka.
Waamuzi 6:11 na 12. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa.
Okay, kabla ngoja kwanza niwape at least ka historia ili upate kuelewa. Gideon alikuwa baba yake anaitwa Yoashi, na wakati fulani wa Israeli walikuwa wanatawaliwa na Wamidiani, wako kwenye utumwa. Na ilitokea hivi kwa sababu walikuwa wamemkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu akaachilia maadui zao wawatese. Lakini baadaye walikuja kuomba toba kwa Mungu. Mungu sasa akamwambia ngoja niwatumie msaada. Gideon alikuwa ni mmoja wa wale wa Israeli wanakaa pale. Kwa Mungu alikuwa anataka kumpa Mungu kazi ya kusaidia sasa watoto wake wana wa Israeli watoke kwenye mikono ya Midiani. Walikuwa wanateswa hapo. Gideon alikuwa yuko amejibanza, walikuwa wakilima mazao, wa Midiani wanakuja wanavuna, sio ya kwao. Kwa hiyo alikuwa amejibanza, yuko anapepeta ngano Gideon. Sasa tuendelee hapa ili uelewe vizuri. Anza.
Tarudi mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra,
Gideon anatokewa sasa na malaika.
uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri.
Yoashi ni baba yake Gideon.
Na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo,
Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo, maana hakuwa huru wakati anapepeta, kajificha. Anaogopa wale maadui wasije wakaja wakamnyang'anya hiyo ngano.
ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Nataka uishie hapo hapo. Ukifika nyumbani nenda kasome kuanzia mwanzo kule, kuanzia mstari wa kwanza soma ili uelewe vizuri zaidi. Hapo ukisoma ukiendelea mbele utaona Gideon anamwambia, unaniita shujaa wakati niko na pepeta ngano nimejificha, naogopa maadui, wewe unaniitaje shujaa? Baadaye utaona jinsi ilivyoendelea. Mwisho wa siku kazi aliyopewa Gideon aliikubali, manake tayari ndani yake alijisemea mimi ni shujaa. Na ndio hichi kitu ambacho wewe unatakiwa ujisemee, mimi sio mzinzi, mimi sio mlevi, ndoa yangu ina amani, nitashinda hapa, mimi ni tajiri, ninaenda kuomba. Hicho kitu ndo unakuwa na mawazo positive. Mwisho siku tunaona Gideon alishinda. Ukienda kusoma Waamuzi 6 utaona Gideon alishinda. Kwa hiyo jambo la kwanza la msingi ndani mwako, hakikisha haukati tamaa, unakuwa na mtazamo chanya. Yaani hata kama unapita jambo gumu kiasi gani, hausemi basi Mungu anaona. Ndani mwako unasema naenda kuomba mpaka hichi kitu kinaisha. Tumeelewana wana wa Mungu? Ubadilisha mtazamo wako, badilisha namna unavyotazama mambo. Jambo la pili, omba bila kukoma mpaka upate matokeo. Usiache kuomba. Umepewa kazi ya kufanya jambo fulani mpaka upate matokeo. Maisha ya kusikia ule msemo unasemaga push, PUSH, waga upo upo sana. Pray until something happens. Mshe kusikia push. Yesu tunaweza tukaiweka hapa. Omba bila kukoma mpaka upate matokeo. Watu wote wa nguvu kwenye Biblia ambao tunawasoma hawakukata tamaa. Hawajaomba kidogo wakatulia wakasema, nimeshaomba siku 7, ngoja sasa nikae. No, waliomba mpaka walipopata matokeo. Na tunaona mifano mingi sana kwenye Biblia. Wala hawakuruhusu hofu ndani mwao. Kwa hiyo wewe omba, usiruhusu hofu, usikate tamaa bila kukoma. Kwa sababu kinyume cha hapo hauwezi kumiliki na kutawala. Na shetani, kumbuka, hawezi kukuacha. Shetani alipigana vita huko mbinguni mpaka akashushwa huko na Mungu. Wewe unafikiri atakuachaje? Hawezi kukuacha. Na kitu ambacho hatapenda ni kukuona wewe ukimiliki na kutawala. Na ndio maana anakuvuta. Na wewe unahitaji nguvu ya ziada ili uweze kuingia. Yeye anakutoa, wewe unatakiwa uwe na nguvu ya kuingia. Na hiyo nguvu huwezi kuipata kama sio muombaji. Petro, hebu tumwangalie Petro. Tuangalie baadhi ya watu kwenye Biblia. Hebu tumwangalie Petro hapa. Matendo 12 mstari wa kwanza mpaka nitakapokuambia uishie. Tumuone Petro hapa.
Tasoma. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana, huyu ni mtume huyu. Kwa upanga.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata,
Alipomkamata Petro,
akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne
Alipomkamata Petro, kumbuka Petro alikuwa ni mtume wa Yesu. Hapa Yesu tayari ameshakufa. Akamweka kwenye vikosi vya watu vinne vya watu wanne wanne. Maana hapo ni watu wangapi hapo? 16 wanamlinda tu mtu mmoja tu, Petro.
wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Hapo nataka upigie mstari. Rudia tena.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Lilimwomba kwa nini? Yaani lazima kuwa na juhudi. Juhudi manake hauachi kuomba mpaka kitu kitokee. Kanisa lilisema no, huyu Petro amewekwa gerezani, tumeshaona Tumeshaona Yakobo ameuliwa. Na huyu Petro tena anataka kuuliwa. Tuombe, tuendelee.
Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Imagine analala katikati ya askari wawili.
Amefungwa minyororo miwili.
Amefungwa minyororo miwili.
Walinzi mbele ya mlango
Na mbele ya mlango kulikuwa na walinzi.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Wow. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye ndani ya gereza, na gereza limefungwa.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Akampiga Petro ubavuni. Akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Minyororo yako mwana wa Mungu inaweza kukuanguka mikononi kabisa ukisema ninaamua kuingia na kuomba. Hata kama shetani amekufinyilia kiasi gani, inawezekana.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Ndani ya gereza huko.
Akatoka nje akamfuata. Wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini.
Malaika anamuongoza.
Ukawafungukia wenyewe.
You can imagine mlango unawafungukia wenyewe. What kind of life is that? Unajua haya mambo usifikiri yalikuwa yanatokea enzi zile tu. Hata kwetu inawezekana. Tatizo lako kuna ni mwako unasema inawezekanaje mambo haya? Inawezekana kabisa. Sikuna sehemu ambayo umepita wala kutegemea kama utapita. Si ndio? Ndio hayo sasa, mlango unakufungukia wewe mwenyewe. Kuna mtu ambaye wewe hukustahili kuwa kwenye iko cheo ulichopo saa hizi. Kuna mtu ametoa ushuhuda hapa amesema elimu yake na nafasi aliyopo ni tofauti. Si ni mlango umefunguka wenyewe? Kwa vitu kama hivyo. Endelea.
Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Akamwacha.
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanafanyaje? Paza sauti. Walikuwa wanafanyaje? Watu wanaomba huko, Mungu anajibu kule. Kwa hicho kitu ndo kinachotakiwa. Hawajanyamaza. Ukiendelea kusoma utaona alienda aligonga mlango, wakafungua, baadaye wakauliza. Hapo tena kuna kitu cha kujifunza ukisoma. Hebu endelea hapo mbele kidogo. 13.
Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango.
Imagine watu wako wanaomba kwa ajili ya Petro, wanajua yuko gerezani, alafu mara mtu anakuja, Petro yuko mlangoni. Wakasemaje?
Wakamwambia, una wazimu.
Una wazimu. Na hichi kitu kinawatokea watu wengi sana. Imani una. Mungu anakuambia nimeshajibu, itakuwa kweli. Huyu mume nikimwangalia huyu hana dalili hata ya kubadilika. Mungu anakuambia tayari nimeshambadilisha. Sijui anaanzia wapi hata kumbadilisha Mungu. Alimwambia na wazimu akafanyaje?
Lakini yeye akakazana sana akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena ni malaika wake.
Hawaamini bado kwamba huyu anaweza kuwa ni mzimu. You can imagine mtu unaomba lakini bado huna imani.
Petro akafuliza kugonga, hata alipokwisha kumfungulia wakamwona wakastaajabu.
Yes. Wapigeni makofi ya hili kanisa lilisimama. Kwa hili jambo linawezekana kabisa kwenye situation yoyote unayopitia, labda una mume yuko sio gerezani, una sio kitu gani, una kitu akiendi, simama wewe peke yako, hata wewe peke yako tu omba maombi yenye nguvu. Na hapo tumepointi ni kwamba usiache kuomba mpaka kitu kitokee. Amen. Kesho tutaendelea na mfano mwingine. Tutaendelea na mfano mwingine na tutamalizia na jambo la tatu.
Mifano iko mingi sana sana. Tutaendelea na mifano mingine kesho kama miwili mitatu. Tutaendelea na jambo la tatu, alafu tutakufundisha kitu kingine cha msingi sana juu ya somo hili. Amen. Mungu akubariki.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaamini umelipata neno na kuna kitu kimebadilika kwa hatua. Haleluya. Siku ya kesho usisahau kuja. Njoo ili uweze kupata kujua kwa upana zaidi. Hili neno ni pana na ni kubwa sana na ni refu sana. Kwa hiyo tunatamani pale Mungu atakapotupa kibali kuendelea nalo na kuendelea nalo, usiache kulisikiliza kwa sababu kuna kitu kinabadilisha maisha yako. Haleluya. Lakini leo tunaenda kuomba. Na katika kuomba kwetu siku ya leo, nataka upractice hata kwa udogo kile ambacho umekipata siku ya leo. Si ndio? Kuna jambo ambalo umelipata siku ya leo. Yaani tuache kukaa maisha ya ajabu ajabu. Tuchukulie vitu very serious. Chukua vitu very serious. Imagine mtumishi ametoa mifano ya sisi tunavyofanya. Tunafunga, tunaomba, tunazunguka kwenye roundabout na sio tu roundabout. Tunaenda kwenye malango. Mnazunguka yani kwenye barabara hizi ndefu mnazunguka, mnaenda mnarudi, mnaenda mnarudi. Mnaenda kwenye barabara nyingine, unaenda unarudi. Kwa hiyo kuna vitu vingi tunafanya. Bado watu wetu wa huduma wanaomba na wenyewe wanazunguka, wana ruti zao. Saa 11, saa 10 asubuhi nafikiri, na sio saa 11. Ndio. Wanaomba. Alafu saa ngapi? Naomba saa 11 asubuhi. Siku za Alhamisi saa 10 asubuhi. Siku za Alhamisi tukifunga hizi tenti, siku za kufunga tenti, mkesha unaanza hapa mpaka siku tutakapoanua tenti. Kwa kila siku tunamkesha hapa usiku. Wewe usione umekaa hapo tu kawaida, lakini pamekeshewa hapo na maombi. Imagine maombi yote hayo, lakini bado hatujafika hata robo ya kile ambacho Mungu anatuona. Kwa hiyo usije ukakaa kwenye mawazo, Mungu naomba unisaidie basi niwe na mimi naomba na wasikiaga watu wengine, Mungu Baba naomba na mimi niweze kunena kama mtumishi Beatrice Baba. Ndugu zangu, bado sijafika popote. Popote sijafika. Haleluya. Mwenyewe niko namuomba Mungu stamina za kutosha. Namuomba Mungu pumzi ya kutosha. Namuomba Mungu anipe power ya kutosha ili nivurugane na ibilisi. Tukiingia kwenye lango, tukiingia kwenye mkoa, kile Mungu anachotuonyesha tukione. Haleluya. Bado tuko tunapambana na ndugu yangu. Bado tuko tunapambana na watu wetu. Bado. Safari sio ndogo. Na hii inakupa tu picha uone kwamba da, kumbe bado kumbe. Sasa ili wewe ujione huko maboroloni au Malango au Machame. Ukija hapa utoke huko viboroloni. Utoke kiboroloni. Utoke Memorial. Umenisikia? Utoke kokote huko unakokujua. Ukifika hapa uitafute enzi. Piga paza sauti yako. Piga mwano. Oh, hapa mnakuja kuomba, wadada wanaomba ki sister du, sister du wenyewe hamuujui, ubraza meni wenyewe hujui, lakini unaomba omba yani, oh my Lord. Oh baraka sikoto. Mara baba. Yaani wewe una undugu na shetani. Haleluya. Push it. Push it hard. Pambana. Omba mpaka usikie utumbo unataka kukatika na ukatiki. Ila ndio unasikia kama unatakatika. Haleluya. Omba mpaka unasikia kama nywele zinataka kunyonyoka hivi. Hazinyonyoki, ila ndio unasikia kama zinataka kunyonyoka. Yaani unaomba mpaka wewe unasikia leo. Sasa kuna mtu anaomba eti anaenda kukana kwenye kiti. Ajitandaza. Katarila basi. Yesu. Unanijua. Yaani shetani amekutandaza kwenye kiti na wewe unasema kabisa Yesu. Haleluya. Amen. Tunakwambia ingia kwenye maombi ya vita, wewe unaenda kukaa, unagararula. Watu mnajielewa kweli? Wewe mwenyewe mwili mzito. Alafu unaenda kujizidisha tena kukaa. Baadaye upige maombi mwili utoke. Yaani mafuta futa hayo ya uzembe yapungue.
Kuna watu wengine mna miili ya mipepo humu ndani. Haleluya. Hivi unafikiri uongo? Kuna watu mna miili ya kipepo. Sasa muda wa maombi ndio unazidi ya mapepo ndio yanainuka pa. Unajikuta unaenda unakaa nini? Sitaki mwili wangu upungue. Niache. Na sisi siku ya leo tunakufuata mpaka kwenye kiti. Moto ukuakia huko na kuambia leo ubanduke kwenye kiti. Haleluya. Na hakuna kuchukua begi kuondoka leo. Omba hapa. Hakuna kuchukua. Na wengine muda wa maombi unafika, yeye ndo anachukua mkoba. Unajiuliza huyu anamiliki na kutawala. Amejawa na mapepo mengi ya kutosha. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Kilimanjaro mnatuelewa vizuri. Mtumishi kazungumza hapa, katoa mifano mingi sana. Hebu kaa chini, jitafakari. Kwenye Biblia umeshamfikia hata nani? Kwa sababu shetani mwenyewe ambaye ni msaliti mkubwa wa kwanza yuko vizuri. Yuko vizuri. Na ndio maana alikuwa niko kiongozi wa sifa. Kwa hiyo yuko fit. Na ndio maana alipoenda kujibizana na Yesu alikuwa anajua maandiko. Kama alikuwa anajua maandiko, maana alikuwa yuko vizuri kwenye maombi. Yuko fiti. Kwa anaelewa huyu mtu hajui maombi, huyu mtu haelewi. Acheni kugawa bahasha kwanza. Haleluya. Anajua kabisa huyu mtu yani ni hamna lolote. Maombi gani hivi? Anaomba vitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ingia kwenye maombi huku unajua unayepambana naye yukoje. Unayepambana naye kwenye ulimwengu wa leo yuko vipi? Tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Na hii shughuli sio kusema hivi namwachia Mungu. Namwachia Bwana mimi kila kitu yani mimi nimeamua kumwachia Bwana. Mungu anakuambia na mimi nimeamua kukuachia wewe. Kwa hiyo mnaachiana, tajulikana mbele ya safari. Kwa sababu Mungu hataki mtu ambaye anamwachia. Mungu anataka mtu ambaye niko tayari Bwana. Yule aliyeko tayari Bwana ndiye anaingia hapo. Mungu ni roho, haoperate, hawezi kuoperate kwenye mazingira ya kimwili. Kwa hiyo anatutumia sisi tulio tayari. Kwa hiyo tukiwa tayari anaingia. Unaanza sasa kuamuru, unaanza kupiga. Ndio maana unaona kina Elia wameweza kufanya hayo yote kwa sababu walimruhusu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya kesho njoo mahali hapa ili uweze kuendelea kupata kitu kizuri kitakachokusaidia kwenye maisha yako ya maombi na ubadilike. Walembo mimi niwaambia Tanga kuna weupe. Nikamwambia achaneni na weupe huu. Achaneni na huu weupe. Unawafanya mpaka mnajikuta hamna lolote, hamna chochote. Sasa nimekuja huku Kilimanjaro, kumbe na huku kuna weupe. Ndugu yangu, weupe bila Bwana, weupe bila maombi ni hasara. Mmenisikia vizuri? Bora uwe mweusi. Haleluya. Sisi weusi tuna advantage. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwingine mweupe anaona kama mimi tayari mbingu nishaifika, kumbe tayari yuko yani kwenye mapepo ya kila aina yumo. Sasa ili uweze kuepuka hivyo vitu, pambana. Pambana ili weupe wako uwe na thamani. Tuelewana vizuri? Pambana ili hips zako ziwe na thamani. Pambana makalio yako yawe na thamani. Makalio yasiyo na maombi hayana maana. Hayana maana. Unakuwa unapuputuka tu kukupa papa, kukupa papa. Kumbe ni mapepo tu kututu, kututu, kututu. Hamna kitu. Haleluya. Maombi ya nguvu. Yaani wakati wafanya pukutu, pukutu ni maombi ya nguvu. Alafu sasa ukiwa na makalio afu unaomba ni vizuri kwa sababu nguvu za Mungu zinafanya kazi. Yaani uko pale unapiga maombi. Sasa nyie Mungu amewaumba. Huyu hapa alikuwa anatuimbia hapa sema mwili wote Mungu amekupa kwa ajili ya kila kitu na maombi yakiwemo. Kwa tukiwa naomba na maombi ya nguvu, wewe weka vitu vyako sawa, mwili wako uachie. Uachie kwa Bwana. Haleluya. Mwili wako sio kwenda kuvuruga huko mtaani kwenda huko pop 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 pop. Hapa kwenye uwepo wa Mungu rate patata yakataparata. Watajua wenyewe huko, lakini wewe uko mbali na Yesu wako. Amen. Tunaelewana vizuri? Sasa wewe ukija hapa Ukifika kule ndo tu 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 tu. Hapana. Haleluya. Hapana. Rudi hapa, kaa kwenye uwepo wa Bwana, pambana, pambana. Wakako wa Kilimanjaro, tunataka kuona moto unawaka hapa. Tunataka kuona moto unafanya nini? Mambo ya kusujui mizimu, mnapana pikipiki, mnapaka sijui na vitu gani. Hatutaki hizo kuzisikia hizo habari. Kwenye maombi ya ukoo mmekutwa na makorokoro. Watu wanapana pikipiki. Yaani mchelewe kupana ice nyinyi. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya neema. Mungu wetu na Baba.